Wenyewe wataalamu wa lugha ya Kihaya wanakuambia ni Blue Monday. Imekuwa juma lililopita, tambo zilikuwa nyingi sana kwa wanastesheni, hususani kwa mwenyekiti wao kupitia wanachama wake ambao ni Mzee Masatu, kina Nasoro, Chembela, Mtitu na wengineo wakiwemo kina Mikoi Kisugu. Hiyo ilikuwa kabla ya dakika 90, ila sasa hivi hapa tunazungumza baada ya dakika 90. Mzee Masatu, ulikuwa unaamini kwa 100% Simba Sports inakwenda kupata matokeo kwa Young Africans, kuvunja uteja wa mara tatu mfululizo, mbili kwenye ligi kuu soka Tanzania bara msimu wa 23 24, moja kwenye ufunguzi wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini safari hii tena inarudia ligi kuu soka Tanzania bara ikiwa ni raundi ya kwanza kuitafuta raundi ya pili kukamilisha ligi kuu soka Tanzania bara msimu wa 24 24 25. Hali gani Mzee Masatu?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia afya njema, tuko kwenye maeneo yetu ya kujidai. Tumshukuru mwenyekiti wetu taifa, Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi cha Watanzania, Mama Samia. Tuko pamoja naye kwa sababu yake yeye ndio tunaweza kukutana katika viwanja hivi tukaongea mawili matatu, tuko pamoja. Jafet, niwashukuru viongozi wa klabu ya Simba, niwashukuru benchi la ufundi, niwashukuru wachezaji wa Simba, niwashukuru mashabiki wa Simba, wote na wapenzi wa mpira wa Simba Sports Club. Haya ni matokeo ya aina ya mpira ambayo tumekwenda kuyapata, lakini ni mpira, ni mpira. Matokeo yamepatikana, tumepoteza kweli mbele ya mtani wetu. Mechi ilikuwa bora kabisa. Acha tuangalie, ligi bado inaendelea, tujipange na mengine nayo.
45 za kipindi cha kwanza mlipata nafasi kupitia Leonel Ateba, lakini haikuwa rahisi kama ambavyo wengi wanadhani linaweza kugeuka kuwa goli. Mliumiliki mchezo kwa kiasi kikubwa, ukiachilia mbali dakika 45 za kipindi cha pili ambazo zilikuwa zina mabadiliko ya ulazima. Nini ambacho umekiona tofauti ya 45 ya kipindi cha kwanza lakini 45 ya kipindi cha pili ambacho kiliipa Young Africans bao moja, bao pekee ambalo limefanya Simba Sports inyong'onyee na kukosa alama tatu?
Simba kwa mechi ya tarehe 19 amecheza vizuri dakika zote 90. Hayo ni aina ya matokeo ambayo yamekwenda kupatikana, lakini siwezi kusema kuna mchezaji alicheza chini ya kiwango. Mimi sana sana labda tu lawama zangu nizipeleke kwa mwamuzi. Mwamuzi ndio amekuja kuharibu lile pambano na kuwatoa wachezaji wa Simba kwenye mchezo, kwa sababu ameshindwa kusimamia sheria 17 za mpira kama mwamuzi.
Ramadhani Kayoko,
Lakini upande wa Simba kuanzia namba 1 mpaka 7 ndani ya dakika 90 Simba amecheza vizuri. Simba amecheza vizuri na sioni mchezaji yoyote ambaye mimi naweza nikampa lawama. Sioni. Kwa hiyo ni aina tu ya game tumekwenda kupoteza tena kwa bahati mbaya. Unaelewa? Kwa kujifunga sisi wenyewe. Unaelewa? Lakini sisemi chochote, yani timu iko vizuri. Niwashukuru sana wachezaji na benchi la ufundi, walikuwa vizuri kwa ile mechi. Kwa hiyo ni matokeo ambayo yamekwenda kwa hukumu ya bahati mbaya, lakini mimi sina lawama yoyote kwa hivyo.
umeridhika?
Nimeridhika na kiwango kilichoonyeshwa, performance yao.
Simba bado inajitengeneza au
Sio kujitengeneza. Simba ijitengeneze. Inajitengeneza vipi? Inaweza.
muunganiko tayari uko vizuri?
Kila mtu ameona mpira umechezwa hadharani, kila mtu ameona. Simba imecheza mpira mzuri wa kiwango cha juu ambacho inaweza ikacheza timu yoyote hapa duniani bila kwa ushindani mkubwa, bila kuwa na wasiwasi wote. Kwa hiyo
Kuna watu wamekuwa na mashaka na kufuatia kauli ya mwalimu kusema kwamba dirisha dogo lipo njiani, kuna mabadiliko yanatakiwa kufanyika, lakini nini ambacho umekiona eneo la ulinzi la Simba Sports alipotoka Abdurazak Hamza na kuingia Chamou Karaboue, hapa katikati alipotoka Yusuf Kagoma na kuingia Okejepha, nini ambacho uliweza kukitafsiri kwa haraka haraka, waliotoka na wale walioingia walikupa the same performance au kuna kitu uliona kimeshuka baada ya waliokuwepo kutoka?
unajua mechi ile pia imechangiwa na mvua. Uwanja ulikuwa na utelezi, huwezi kuwahukumu wachezaji kulingana na aina ya siku ile ilivyokuwa. Kwamba uwanja haukuwa salama sana kwa ajili ya ile mechi, utelezi ulipatikana kwa baadhi ya wachezaji. Tuliona, tumemwona nani ameanguka wakati kateleza atoka chumbani kwenye vyumba vile, nani Shomari Kapombe, aina ya yule Kishaboa kwenda kwa mpira anarudisha mpira umekaa ameteleza. Kwa hiyo aina ile huwezi kusema kwamba, lakini Simba wachezaji waliosajiliwa mimi sijaona tatizo lake kama wamecheza chini ya kiwango, lakini wote wamecheza vizuri kabisa. Mimi na uhakika huo.
Walikuwa vizuri.
Kinachowauma wanasimba wengi, ukimsikiliza Ahmed Ally anakubaliana na kile ambacho wanayanga wanazungumza. Safari ya nne sasa, mzee Masatu, mnakubali kufungwa na Young Africans. Hii unadhani inawapa nguvu kiasi gani ya kuendelea na marathon au inawadhoofisha kiasi gani?
Kwa sababu ya dabi na kwamba dabi na aina yake ya kuweza kukupa sapoti au kuna namna gani, lakini sisi hatutaki kuangalia mechi moja sasa, kwa sababu uwezekano wa kuifunga Yanga upo tena. Kwa sababu kama timu inakuja na mipango ya kuzuia kutokufungwa, hiyo ndio tutakuwa tuicancel wana Simba wote, kwamba unapokutana na Yanga wewe kubali kinachoweza kutokea. Kwa sababu wewe usio na mawazo kwamba Yanga utaifunga. Hiyo wana Simba nafikiri hiyo tujaribu kuyaondoa mawazo hayo kwamba mechi moja tuitoe, kwamba tuifanye kwa ya kupoteza, kwa sababu kama timu inaweza kaingia na mipango ya kuzuia isifungwe, si ndio? Utaifungaje sasa? Kama timu inakuja na kuwa inajiandaa,
Mipango inakuwa kwenye hesabu za mwalimu au mipango?
no, mipango inakuwa nje, mipango inakuwa nje. Sasa kama refa anakuja kusimama kuzuia kwamba timu hii mimi nahakikisha hakika kwamba nyinyi hamwezi kuifunga ndani ya dakika 90. Sasa kuna sababu gani? Hata Ahmed naona kama akakosea, kwa sababu mpira ule kila mtu kaona ulivyochezwa, timu ilivyoperform, ilivyofanya performance yake imeonekana kwa kila mtu. Lakini kuna mtu kaenda kuzuia ushindi kwamba timu hiyo huwezi kuifunga kama mimi nina filimbi hapa katikati. Sasa hapo tunalaumu nini? Huwezi kumlaumu mwalimu, huwezi kulaumu wachezaji, huwezi kuwalaumu viongozi katika swala lile. Kwa hiyo tuliache kama lilivyo, tuangalie mechi nyingine wakuja kesho ya Prison, tutacheza mpira
Mpira Kayoko wengi wameubatiza hivyo mara baada ya zile ambazo inazungumzwa kuwa ni penalty, mipira ya kutengwa kuto kupewa Simba Sports. Unadhani nafasi hiyo angekabidhiwa Simba sasa hivi tungekuwa tunaongea habari nyingine?
ya kufanya.
Mipira ile ya kutengwa Kibu Denis aliyofanyiwa nje ya penalty area, aliyofanyiwa ndani ya penalty area, zingetosha kuipa Simba Sports ushindi wa alama tatu na mabao ambayo yangepatikana kutokana na hiyo mipira.
Mpira ulikuwa hadharani, makosa yaliyofanywa na Yanga yalikuwa ni mengi sana ya penalty. Isitoshe ile goli tunakwenda kufungwa, yule golikipa Kamara amekwenda kuchukua ule mpira, amekuja kuudondoshia nje. Ule mpira umedunda, umekuja kurudi ndani. Lazima nipo karibu. Lazima nilikuwa karibu kwamba ile itakuwa iwe kona, hakutakuwa mpira uendelee. Lakini angalia mpaka mpira umeendelea, mpaka tunakwenda kujifunga sisi goli katika harakati za kuokoa. Lakini ule mpira utakuwa uwe kona. Sasa timu hiyo inakwenda kuifungaje rafiki yangu kama unaweza mpira ukatoka nje na lazima yuko hatua 10 anauona matukio yote kutoka kwa golikipa. Si ndio? Sasa unamlaumu nini? Utamlaumu mchezaji hapo? Utalaumu wachezaji au utamlaumu mwalimu? Hauwezi kulaumu. Kwa hiyo maamuzi mabaya ndio yanayosababisha, ni sio mabaya, ya makusudi yanatengenezwa.
Lakini umesikia kwamba ubora wa Young Africans ndio umeihukumu Simba Sports kupata matokeo yao.
Mimi ukiniambia kwenye ubora nakataa kwa sababu wale wachezaji wajua tegemezi wa Yanga wote walitolewa. Unaelewa? Wote walitolewa. Unaelewa? Wote walitolewa. Unaelewa? Wote walitolewa katika sababu. Kiombo mwalimu kaisha surrender kwamba mimi hapa sasa tunakwenda kuhitimisha kutoa lawama kwamba nani hakucheza nani sijamchezesha. Lakini ndio bahati mbaya alifanya kwenda kutengeneza kuwatengeneza goli. Amekwenda kutengeneza goli. Hata faulu yenyewe ukiangalia jinsi ilivyotokea kwenda Chama na kwenda kupiga ule mpira, ukiangalia mtu aliyetanguliza kuweka kile kuweza kuweka. Faulu mbili ilifanywa kwa sababu mpira ushatoka, imekwenda kuhukumiwa kwenye sehemu ya pili.
Kwenye makosa yaliyofanyika, unatamani kamati ya masaa 72 izungumze neno?
Kwa sababu ni TFF ni Yanga, bodi ya ligi ni Yanga, chama cha marefa ni Yanga. Sisi tunajaribu kuachia kila kitu, kwa sababu kama haya yameanza kutokea mapema, tunalalamikia na achukulia hatua. Yana faida gani? Kwa sababu hapa, ngoja, bodi ya ligi TFF ndani ya dakika 90 zikipita, unaokwenda kumhukumu ni mwamuzi, lakini timu imeshaathirika.
Kwa nini shirikisho unalipika Yanga?
Faida yake nini? Maamuzi ya masaa 72 mtakwenda kumhukumu referee, mtakwenda kumhukumu linesman, lakini timu tayari imeshafanyaje?
Imeshaathirika.
Imeshaathirika. Tunachotaka kuzuia kwamba haya yasitokee ya kuja kuleta kwenye athari kwenye timu inaumia. Kwa hiyo Jafet, nataka kuambia hivi, hii masikio yetu, akili yetu, macho yetu, game ya kesho ya Prison.
Sasa
Huku tumeshapoteza, tunaangalia kwingine kwenda kucheza mpira, ligi bado mbichi, tunaendelea.
Tanzania Prison inaathiri kisaikolojia kama ukipoteza, inakuweka sawa kisaikolojia kama ukiondoka na matokeo. Mnakwenda, mpo tayari ardhi ya Mbeya. Kesho ni mchezo dhidi ya Tanzania Prison ambao ni wenyeji wa mchezo. Nadhani kwa wachezaji wanaipokea vipi ili waweze kupata matokeo wakiwa ardhi ya ugenini, ardhi ambayo si rahisi kupata matokeo tena unapokutana na Tanzania Prison?
Jafet, wale wachezaji wa Simba kazi yao ni kucheza mpira. Kama kazi yako leo kamera imekufa, lakini umefanya maarifa, umepata kamera nyingine, unaendelea na kazi yako. Na wachezaji wa Simba wamepoteza, hiyo ni changamoto ya kutaka kurejea kwenye hali yao ya kawaida. Wanafanya kazi yao, watacheza mpira, matokeo yanapatikana. Hii haiwezi kutukatisha tamaa kwa sababu ni miongoni mwa mechi ambayo imeonekana kuanzia mwanzo mpaka mwisho nini performance yao. Wangecheza chini ya kiwango chao tungeweza kuwalaumu, lakini wamecheza kwenye kiwango kizuri, wamekwenda kupoteza kwa bahati mbaya. Hii sasa haiwezi kutoa kwenye reli. Kwa hiyo tutakaa vizuri, tutacheza mechi vizuri na tuna matumaini ya kushinda.
Hisia za viongozi wa Simba Sports zilionekana wazi wazi, akiwemo mwenyekiti Murtaza Mangungu, lakini kwa Crescentius Magori kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti na kuandika, "Kamara nimekuita mara tatu, watakutana kwenye maeneo yao." Unadhani ile inaathiri vipi mchezaji kwa na kitu alichokifanya inaonekana kwamba ameiathiri timu
Magoli ametukosea wana Simba. Magoli tunamwamini sana, tunampenda wana Simba, lakini katika hili atakuwa toka hadharani atuombe msamaha. Kwa sababu makosa anayafanya yeye mwenyewe Magoli. Unanielewa? Magoli anamwacha Aishi Manula ndani ya klabu ya Simba wa nini? Anamwacha Ali Salim ndani ya Simba wa nini? Tumeshapeleka maoni yetu. Anamwacha Kibu Dennis wa nini kwenye klabu ya Simba? Tunazo sababu za msingi za wachezaji wale sisi kutokuwa nao. Lakini yeye ameamua kutoka hadharani kumshtumu mchezaji mmoja ili hali yeye mwenyewe Magoli ndio tatizo. Kwa nini wachezaji ameacha Ayubu lakini anakuja hapa, matatizo haya yalimkuta. Ni mashahidi watu wote. Matatizo haya yalimkuta.
ya kufungwa?
Tukawa tunasema huyu golikipa gani anatuletea mpaka anabaka mpira na huyu golikipa kweli huyu? Lakini baadaye baada ya watu kaa chini, kapewa ruhusa ya kwenda kwao, karudi kawa bora mpaka anaumia namba 1 wa Simba. Mwisho wa siku hao watu wachezaji wengine wanafanyaje? Wanamkimbia. Alichotaka afanye Magoli, angetaka mambo kama na golikipa wale mlienda kwanza nyumbani katembee. Mazingira Tanzania, Magoli ni mzaliwa wa Tanzania anajua. Si ndio? Magoli ametukosea tena, mimi ndo kanikosea sana Magoli. Kwa sababu Magoli yeye ndio tatizo.
Mzee Masatu,
Huwezi kushutumu kitu kwa unashtua kitu ambacho kiko wazi, kila kitu tunakijua.
umewazungumza wachezaji watatu kwa maana ya Aishi Salim Manula, umemzungumza Ali Salim pamoja na Kibu Dennis. Wana shida gani ndani ya kikosi cha Simba Sports mpaka
Tulishawasilisha maoni yetu, matatizo waliokuwa nayo tunayajua. Mfano nimekupa mmoja, Ayubu wakati anakuja alipata matatizo haya yanayomkuta Kamara. Matatizo haya haya, lakini mwisho wa siku walimpa ruhusa kaenda kwao, alivyokuja kurudi mwisho wa siku wamemkimbia. Hata huyo mpe ruhusa aondoke aende kwao, wanasema mambo yakiwa magumu rudi nyumbani, lakini sio kumshtumu kiongozi mkubwa tunayomwamini.
nyumbani?
Kama anaanza kushtumu tutakuwa na mashaka naye pia sisi Magoli. Huwezi kutuletea mambo ya namna yako, unashtumu watu, unamshtua tena mchezaji hadharani bila sababu za msingi. Yeye ni kiongozi mkubwa, ni mtu ambaye tunamwamini sana katika wana Simba. Sana. Sana tunamwamini sana. Lakini si kwa kile alichokifanya. Matatizo tunayajua yanatokana na nini na yeye anayajua.
Pale ungekuwa wewe ndo kiongozi nafasi ya Magoli, ungemlaumu vipi Musa Kamara?
Mimi sikuona kosa la Kamara kwanza, kwa sababu Kamara kufanya kosa lolote. Kamara ule mpira amekwenda kufuata, yeye aliangalia wakati anatoka alikuwa anajua niko ndani ya eneo la uwanja na mpira uko katikati ya eneo langu. Lakini amekwenda kuchukua mpira, bahati mbaya mpira umekuja kudunda. Yeye mwenyewe kaona umedunda nje ya mstari. Na ukimwangalia hakuwa na direction nyingine ya kuweza kutafuta movement nyingine ya kwenda kukabili ule mpira. Aliamua kwa sababu anajua, lakini linesman yuko karibu na yeye, ameamua kuliacha ile tukio, mpira uendelee. Hasa unamlaumu vipi? Labda Magoli alilala.
Akaamka akakuta amefunga.
Amelala, ameamka, amefungwa na ile move ya mpira kama inatokea Magoli ya kuiona.
Sasa kuna marudio pia kuangalia.
Sasa inawezekana tumuulize yeye sasa kwamba hii kauli kaipata wapi? Wakati watu wote tulikuwa hapo ndani ya watu milioni 60 tumeona tukio ile mpira ulikuwa nje.
Kwa hiyo yeye hakupaswa kuandika hisia zake kwenye mitandao.
Atakuwa kae kimya. Yeye ni kiongozi mkubwa, kuna mahala pa kuzungumza, anaruhusiwa kwenda kuzungumza na wachezaji moja kwa moja.
Uwezo
Kuna benchi la ufundi atakuwa wasiliane nalo. Wale ndio wenye kumueleza matatizo yaliyopatikana kwa wachezaji. Sio, unaelewa? Sio yeye. Basi kama yeye amekuwa mwalimu tumwachie timu afundishe Magoli. Lakini wana Simba ametukosea sana, hususan mimi ametukosea sana.
Hali ikiwa hivi kwa viongozi, nyie mnaweza kustahamili pressure kama hizo?
Bahati nzuri katiba ya klabu ya Simba ndio tuliyoipa mamlaka ya kusimamia viongozi wetu kwenda. Haya mambo yanapita yanaisha. Hatuwezi kujua labda na yeye labda alihamaki au tulijua, lakini ametukosea katika hilo. Bado tuna imani nao, ndio viongozi wa klabu ya Simba ambao tumewachagua. Wapunguze pressure, wapunguze mkali, watakiwa wawe watulivu zaidi kuliko sisi.
Mechi dhidi ya Dodoma, kwa kumalizia, mzee Masatu, ulizungumza kuwa ni mechi ambayo imeshakupa asilimia karibuni 80 za wewe kuwa bingwa. Una mechi 24 kutoa sare na Coastal Union, lakini kufungwa na Young Africans kuna kuondosha kwenye hizo mbio ambazo tayari ulikuwa umeshajipa asilimia kadhaa za wewe kuwa bingwa ligi kuu soka Tanzania bara.
Bado Simba nampa nafasi ya kuwa bingwa wa ligi ya NBC bila shida aina yoyote. Hiyo bado siwezi kuliondoa kwenye kichwa changu. Simba kile nikitazama inakuwa bora, siwezi kuangalia. Iangalie timu inapoteza kwa staili ya aina gani. Hapo naweza kuhukumu, lakini Simba kukuhakikisha kwamba ni bingwa, mimi nakuhakikishia Simba ni bingwa. Hiyo siwezi kulifuta wala siwezi kulibadili wala sitaki kulifuta kwenye kichwa changu. Nazidi kuiona Simba ni bingwa.
Wana Mbeya unawaambia nini? Kesho kuna mchezo wana Simba Sports, lakini wadau wa stesheni ambao hivi sasa hawawezi kutamba wala kuzungumza lolote kwa watu wa Young Africans.
Hiyo ni sawa, hiyo ni sawa kwamba mtu akishashinda kashinda na lolote la kuweza kuongea, lakini sisi bado tuko imara na twende Mbeya wenye nafasi waanze safari leo, kesho waende wakaiangalia timu yao, wana Mbeya waitike kwenda kuangalia timu yao. Kupoteza ni jambo la kawaida katika mpira, tuko sawa sawa na tuna imani kesho tutashinda. Tutashinda.
Kesho ushindi upo kabisa.
Kesho ushindi upo. Wala mashaka hakuna. Wala sisi hatujavunjika bora magani. Angalia Jafari, timu inapoteza kwa staili ya aina gani? Mimi nina tabia moja ambayo nimejiweka katika moyo wangu. Simba ifunga hata goli milioni, lakini inacheza kwa performance gani?
Sema safari hii Mwenyezi Mungu amekunusuru, ungeweka pesa ungeliwa.
Wamekataa, walikimbia. Watu wote wa Yanga wote walikataa, mimi nilikuwa na hela. Wote wamekataa, Juma kakataa, Nasoro kakataa, Mchembela kakataa, watu wote wamekataa kutoa hela.
Kwa na wasiwasi.
Walikuwa wanajua, wana Yanga wote walikuwa wanajua nini kinakwenda kutokea, lakini ndio hicho walichokwenda kumkimbilia kwa ndugu yao, bana, hakikisha timu yetu haifungwi.
Simba lazima
Lakini sehemu ya maisha, inshallah Mwenyezi Mungu atupe afya njema, tutakutana tena siku nyingine.
hivi timu kutokufungwa kunasababishwa na mwamuzi?
Mwamuzi anao uwezo wa kufanya namna hiyo. Sasa unavyoona namna hiyo, unavyoona namna movements namna hiyo, anazuia ambayo penalty zaidi ya 4 unakataa, timu inatoka kwenye morali. Sio kwamba umesababisha kutokushinda timu. Hiyo huwezi kuona ni sababu. Wewe mwenyewe ulikuwa umeshahamaki, ungekuwa peke yako leo kwa kile kilichokufanya kwenye kamera yako, usingepata habari za station, ungejisikiaje?
Ningeumia.
Lakini umepata support kutoka watu wengine, umefanyaje?
Maisha yameendelea.
Maisha yameendelea na Simba ataendelea. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.